Ujumbe kwa bibi ni kwamba awe na imani na mimi, ni mke ambaye nampenda sana.
Ujumbe wangu kwa Collins, namwambia tuzidi kupendana jinsi tunavyopendana.
Been very much impressed with my son, and I'm encouraging others who have not wedded to do so.
Kwa majina naitwa Collins Ojaju. Leo tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2022 nafunga ndoa na mke wangu mpendwa Mary Sisia, ambaye tumekaa na yeye, mwanamke ambaye nampenda, na nimechukua huo uamuzi ili kuhalalisha mambo yangu kabisa na mke wangu. Kwa hivyo naamua kwamba leo ni siku yangu ya furaha na mke wangu kufanya ndoa. Mke wangu ni mtu ambaye nampenda, na kwa huu muda ambao tumekaa na yeye ni mke ambaye ana bidii. Ujumbe kwa bibi ni kwamba awe na imani na mimi, ni mke ambaye nampenda sana, na Mwenyezi Mungu akitujalia kifo ndo kitakuja kutenganisha. Kwa marafiki nasema ni asante sana kwa ule usaidizi tumekuwa nao, support, na kwa wale ambao pia hawajafunga harusi, na ushauri kwamba pia wachukue ile jukumu, naona ni jambo mzuri sana.
Kwa majina naitwa Mary Sisia Olo, na leo nafunga ndoa na Collins Ojaju, ambapo ni mume wangu ninayempenda na niliyempenda kuanzia siku ya kwanza alipokuja kwangu, nikamkubali, tukaishi na yeye, tumekaa miaka 13. Nimeona amenipenda na nikaamua tuoane siku ya leo kirasmi. Ujumbe wangu kwa Collins, namwambia tuzidi kupendana jinsi tunavyopendana, na naomba tuweze kulea watoto wetu ambao Mungu ametubariki na ambao Mungu atatubariki huko mbeleni, ili nao wakaweze kufuata upendo wa wazazi na upendo wetu. Wazazi wangu nawaambia asanti kwa kunileta hapa duniani, asanti kwa kunilea. Wamefanya nikawa jinsi nilivyo sahi, wamenifundisha heshima, na hizo heshima ndio zenye napea Collins. Ujumbe wangu kwa marafiki, nawaambia Kwa kila jambo wamtumainie Mungu, kwa kila wanalofanya waweze kuweka Mungu mbele, naye Mungu pia ataweza kufungua njia zao jinsi alivyofungua njia zangu.
Mimi naitwa Tom Obunga. Mimi ndio msimamizi wa Collins, na I've been very much impressed with my son, and I'm encouraging others who have not wedded to do so. It has been a journey, and I know my son is joining a new life, which is very technical, but I'm encouraging him that in every journey we start with one step, and we understand that a marriage life is not just a journey which can be handled by one person. It's a joint effort, and I encourage them that at any time when they have a problem, they will come see me, I'll counsel them.
Achana naye.
Huko nyuma.
Naenda.
Angalia mwenzako, wasikuache nyuma. Hata mkuta basi asuke mbele kwa laini moja. Arusha mkuu kwa laini hapo. Nawaambia watoke kwa laini. Wamesema watoke. Changanya mfupa. Harriet achiliwa. Yeye neno ndio tunataka kuona. Wewe uje kupika zinatakana wewe. Wewe. Sisi zinatakana. Saidia. Fanya tu fanya. Lydia. Jaribu. Hata maharusi ilikuwanga na rehearsal. Mwache tu ni mtoto. Zingine zitakuwa history. Mwache tu mtoto. Wewe bibi harusi. Usaidizi. Nyoroshe gauni ya eneo kwenu. Kuja tu inama, vuta hiyo gauni chini, ndani ya ndani. Kwa sasa kama chozi. Vuta tu yote ende chini kabisa, round round. Unakuwa mpole, unatulia. Yeye akifanya kazi. Round round. Kwa hiyo tena na wote uye.
Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Kile kilichounganishwa kwa mapenzi yako kihifadhiwe kwa msaada wako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Mtakatifu Paulo kwa Waefeso. Ndugu, mpendane daima kama Kristo alivyotupenda na kujitoa sadaka kwa Mungu kwa ajili yetu. Nyenyekeani kwa sababu ya heshima mliyo nayo kwa Kristo. Wanawake, wanyenyekeeni waume zenu kama Bwana, kwa maana mume ni kichwa cha mke, kama Kristo Na kuutunza kama Kristo na kanisa lake, kwani sisi ni viungo vya mwili wake. Kwa hivyo mume atawaacha baba na mama na kuambatana na mke wake, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Fumbo hili ni kubwa, lakini nasema hayo juu ya Kristo kama kanisa. Basi kila mmoja wenu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, na mke amheshimu mume wake. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Nitamtukuza Bwana kila wakati. Nitamtukuza Bwana kila wakati. Kila wakati. Nitamtukuza Bwana kila wakati.
Naye Bwana atamsikiliza, atamsikiliza, akamuokoa katika shida zake, shida zake. Bwana kila
Imetupasa nasi kupendana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Wakati ule Yesu alisema, tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu, Mungu aliwafanya mume na mke. Kwa hiyo mtu atamwacha baba na mama yake, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Hivyo si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichounganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Injili ya Bwana. Unajua sisi watu wa pwani, yani wasanii, tunapenda kucheza kidogo kama taarabu hivi. Unajua kuzaliwa port ni kama kuzaliwa coast. Coast na port zinaendana. Tuweke kwa mood ya harusi. Tuweke kwa mood ya harusi kidogo. Na unaona venye wamechangamka, hao ni watu. Mmechangamka wote, endelea kidogo. Hamjambo, Mleveswa. Bwana na bibi harusi anabebana kwa altare. Sasa mzee na yeye akaenda na mama akataka kushika, jameni, akaanguka chini. Mnaweza imagine mahubiri ilianzia wapi? Mama chini, mzee ako chini. So baadaye mama akakasirika, ameniangusha, akaamua atoke aende. So ilibidi tufuate mbio tushike, tuseme hapana, wacha tumalize kwanza. Kumbe ni vizuri kuoana mapema, ama na pia ni vizuri kuoana kwa Yesu. Kuna wengine mmeoana lakini Yesu ako mbali sana. So ni vizuri kuoana kama Yesu anaangalia, kama vile hawa wamechagua. Yaani wana nguvu, wana uwezo, wana bidii, ni wachanga na wanaileta kwa kanisa. Yaani Yesu, mapendo yao wapendane, Yesu akiona. Alafu Yesu anaweka muhuri, anasema pa. Sasa nyinyi chenye Mungu ameunganisha, mwanadamu asitenganishe. So congratulations, Collins Mary. Nibadekera babechanga bange balamusa balayi. Esie nano musiani khurura khumadeya, omurembo mwene ni mamange ni Nasinyama nano ndakhabere poti Mke na mke, uroni luswa. Ndoa ni tendo la upendo kati ya mume na mke. Wanakaa, wanaangaliana, wanachunguzana, wanaamua kuunda upendo, urafiki, wanaoana, na inapata maana mnapokuja kufunga harusi, inawekwa kwa kiwango cha sakramenti mbele ya kanisa. Munaweza kuoana mkaishi nyumbani kawaida, ni ndoa, lakini inapata muhuri wa Kristo wa kuwa sakramenti wakati mnakuja kwa altare na mnatangaza waziwazi kwamba wewe ni mke, wewe ni bibi. Kama sakramenti inakuja na baraka, inakuja na neema. Sakramenti ya ndoa inafananishwa na sakramenti ya ordini ya ukuhani. Unaingia kwa ndoa kwa sababu ya huduma. Hizi sakramenti mbili zinaitwa sakramenti za huduma, the sacraments of service, service to the church and service to humanity. Service to the humanity because God gives you the obligation to procreate. Service to the church because then you are being born into the level of the sacrament. Na leo mnainuliwa kwa maisha ya kiroho. Sakramenti hii ni ya milele mpaka kifo kiwatenganishe naturally. Sasa lazima mjifunze kuvumiliana, kupendana, kuheshimiana, kuvaa vazi la ndoa. Maisha ni wewe kuyafanya. Mkiamua kwamba ndoa yenu iwe na stress, itakuwa nayo. Mmoja wenu akiamua kwamba atakuwa anapepeta mwenzake kila siku, itakuwepo. Ukiamua kwamba mwenzako awe analia badala ya kufurahi, itakuwepo. Mtihani wa kuishi sakramenti ya ndoa ni wewe Collins na wewe Mary. There is no better teacher. Mitihani yoyote ikija, you either score 0 or you score 100 because you have the marking scheme. Marking scheme haitoki kwa padri. Mimi naeleza tu kwa maneno, lakini matendo ya ndoa ninyi ndio mnayaishi. Basi leo mmeamua kwamba mnakuja kuhalalisha yale ambayo mmekuwa mmeishi kwa muda mrefu. Leo unaitwa rasmi mume wake. Kabla ya hiyo mlikuwa mnajienjoy tu, yani pamoja tuishi tucheke, lakini sasa leo rasmi unaitwa mume, na tena leo rasmi unaitwa baba, kwa sababu kanisa inakutuma utekeleze majukumu ya mume na baba. Leo Mary, hizo zingine tulikuwa tunasema ni kama unabahatisha, ni sasa vile mmeanza kuishi, mmekuja mmehalalisha, you officially become the wife to Collins, you officially become the mother to the children God will give you as a gift. Ndoa hii na baraka zake. Ukiamua kuoana, amueni kuishi upendo, kwa sababu sakramenti ya ndoa ni sakramenti ya upendo. Sakramenti ya ndoa, kitu ambacho kinaishikilia ni uaminifu. Nimewauliza wale ambao wamekuwa kwa ndoa ya kwanza, acha niwaulize, narudia tu swali ya asubuhi. Mumetoka kazi zenu kawaida, mumefika kwa nyumba, munapata panya anapepeta noti ya 1,000, na pale kona ingine unapata panya anapepeta marriage certificate. Unatangulia kuokoa gani? Ama ina depend venye mnaishi, unaamua kuokoa gani?
God is good. Manya hata asubuhi sasa nyinyi mnaenda mtembea. Unaamua kuokoa gani? Huwezi fanya yote. Unaanza na moja ndio uende kwa ingine. So unaanza na gani? Pesa. Basi ndio tulimpea mtihani. Ukiamua upate kwamba crisis imeingia kwa ndoa na kuna shughuli zingine, what do you begin with? You solve the crisis in marriage first, kwa sababu mambo mengine yanaweza kuja, mnaweza jipanga baadaye, pesa mnaweza zitafuta, mnaweza zipata nyingi, mashamba mnaweza pata nyingi, lakini upendo na uaminifu ikipotea, jameni, kurudisha si rahisi, lazima uweke bidii. Kwa hivyo changamoto zikitokea, tatueni kwa upendo, kwa uaminifu, sikilizaneni, ongeeni. Mafundi wa ndoa ni wengi, lakini fundi mzuri, mke mzuri wa sakramenti ya ndoa ni wewe, mke na mume. Basi mimi namalizia mahubiri kwa kusema leo si ati niko na njaa, because naona vile appetite ya watu iko. Leo nimekuja kuwashangilia. Point ambayo nataka kumalizia kwenu ni kwamba kwa hii ulimwengu, if you want to destroy the society, start by destroying marriage and family life. Kama mnataka ulimwengu uharibike, haribu familia na ndoa. Kama mnataka kanisa hili likae na watu wa kuzunguka na mambo mengi, wacha tupate familia zetu na ndoa zetu zinayumbayumba. Ndio mtajua kweli familia nzuri inajenga kanisa na familia nzuri inajenga ndoa na dunia mzima. Sasa nyinyi kwa kazi zenu, nyiwe bwana na biharusi, iwe nyinyi Wakristo wa kawaida, amueni kwamba kwa vyovyote vile usiharibu ndoa ya mwenzako. Hiyo ndio namalizia, kwa sababu wengi wenu mnaweza kuwa mnazungumza, lakini mna nia ya kutenganisha watu ambao wanaishi upendo. Mtu anakuja anakuweka box, unaingia box na unajua uko na mume na uko na bibi, alafu baadaye mnaleta kilio kwa maisha ya wale ambao wamefunga ndoa. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema kile ambacho Mungu ameunganisha sio halali mwanadamu kutenganisha. So point yangu yenye nataka nimalizie tu leo, let us respect family life and marriages that we have. It is God who has designed them. Ukiwa mmoja wa wale ambao unachokora watu wanakosa amani kwa ndoa zao, leo kwa jina la Yesu tunasema ushindi, kwa sababu tunataka watu, kanisa ikiwa nzuri ni nzuri kwa sababu ndoa zinadumu. Kanisa ni nzuri inaendelea kwa sababu kuna heshima kwa ndoa za watu. Kwa hivyo heshimu ndoa za watu. Nano bwana, the way you are smart, please go and bring bwana harusi. I want to finish. Enda mlete bwana harusi. Leta yeye kwa style mzuri, vigelegele, shangwe na maringo ya wajana.